Binti Sayuni furahi sana, e binti Yerusalemu piga kelele. Tazama anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu. Tazama anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu.
Tazama bikira atakuwa mimba, naye atamzaa mwana. Wimbo mzuri huu ukiwa umefungua kipindi maalum cha Majilio, umeimbwa na kwaya Mtakatifu Kizito kutoka parokia Makuburi hapa jijini Dar es Salaam, ukiinjilisha habari za kuja kwa Mwokozi wa ulimwengu hapa ulimwenguni. Mtazamaji wangu, kanisa la Tanzania linaungana na kanisa la ulimwengu mzima katika tafakuri ama tafakari ya Majilio, ambapo tunaambiwa kwamba tuweze kuitengeneza njia ya Bwana, tuyanyooshe mapito yake, ili Mwokozi wa ulimwengu atakapozaliwa aweze kuzaliwa katika mioyo yetu, aweze kuzaliwa katika familia zetu. Kumbe ni kipindi hiki mtazamaji wangu, nyimbo ambazo nitakuwa nakupigia kwa takriban mwezi huu mzima ni nyimbo za Krismasi na Majilio. Tukio kubwa liliko mbele yetu Mwokozi wa ulimwengu anakuja ulimwenguni kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Ni wakati wangu, ni wakati wako wa kufanya maandalizi kwa sherehe hiyo kubwa kabisa ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nashirikiana na mpiga picha kijana Gisa Dickson Donatus. Kwa pamoja ndio tunakuletea nyimbo maalum za Majilio. Naona waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya HCC kutoka Salasala hapa jijini Dar es Salaam wanakuja na wimbo moto kabisa wa mwezi wa sita. Mwezi wa sita kuna nini? Utaupata ujumbe wa Majilio kutoka Dar es Salaam. Tena nipo hapa jijini Dar es Salaam, waimbaji ni kwa Mtakatifu Kizito wanaingia na wimbo Majilio, wanasema itengenezeni njia ya Bwana. Tuwatazame.
Mwezi wa sita malaika alipotumwa kuipeleka habari njema kwa Mariamu. Mwezi wa sita malaika alipotumwa kuipeleka habari njema kwa Mariamu. Salamu Mariamu, umepewa neema. Salamu Mariamu, umepewa neema na Bwana. Tazama Mariamu, utachukua mimba, utamzaa mwana mkombozi wa dunia. Tazama Mariamu, utachukua mimba, utamzaa mwana mkombozi wa dunia, atakayeokoa mataifa, atakayeokoa mataifa. Nawe mwenzangu, Mwokozi Yesu atazaliwa, ujiandae akazaliwe moyoni mwako. Nawe mwenzangu, Mwokozi Yesu atazaliwa, ujiandae akazaliwe moyoni mwako. Ondoa wageni ndani ya moyo wako, ili Yesu apate nafasi ndani yako. Utapata uzima wa milele, uzima usio na mwisho. Ondoa wageni ndani ya moyo wako, ili Yesu apate nafasi ndani yako. Utapata uzima wa milele, uzima usio na mwisho.
Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Sawazisha milima na mabonde. Tengeneza njia ya Bwana apite. Sawazisha milima na mabonde. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Mwenzangu, wakati ndio huu. Tengeneza njia ya Bwana apite. Mwenzangu, wakati ndio huu. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite.
Tunaendelea na kipindi cha nyimbo maalum za Majilio. Wakati huu ulimwengu mzima upo katika tafakari ya ujio wa Masiha ulimwenguni, yeye aliyetabiriwa toka zama za kale katika bustani ile ya Eden kwamba Mungu atamtuma mwanawe pekee kuja kutukomboa sisi wanadamu wote kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Vizazi vingi vilipotea kwa dhambi. Sisi kizazi cha karne 21 tunashuhudia tukio hili la kuzaliwa kwa Mwokozi ulimwengu. Na neno linasema kwamba wakati huu tusafishe roho zetu ili Mwokozi atakapozaliwa tuweze kumlaki katika usafi wa moyo. Bwana anakuja jamani. Bwana anakuja, Christmas inakuja Tanzania. Maandalizi ni sasa, maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kimwili. Weka fedha kidogo kwa ajili ya kumtolea mtoto Yesu zawadi, kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Ni wakati huu ambapo sadaka zako zitaweza kusindikiza toba yako, jinsi gani utaweza kumpokea Mwokozi ulimwengu. Ni wakati huu mtazamaji wangu, funga safari kuelekea kijijini ulikozaliwa, ukamwone bibi yako, ukamwone mama yako, ukamwone babu, baba na ndugu wote, jamaa na marafiki uliwaacha siku nyingi hujaona. Huu ni mwisho wa mwaka, nenda na zawadi, tena furushi la zawadi uzibebe kuwapelekea katika Krismasi hii.
Najua watu wengi mnajiandaa na sikukuu ya Krismasi, haiko mbali, iko karibu sana. Ni wakati huu wa kujiandaa. Ni ule uimbaji unaojulikana kwa jina la kwaya wanawake kutoka kanisa la TAG Kimara hapa jijini Dar es Salaam. Watakuja na wimbo mzuri sana unaojulikana kwa jina Kuzaliwa kwa Yesu. Na mimi nakuletea habari ya kwamba mwana wa Mungu yu karibu kuzaliwa. Ni wakati huu wa kujiandaa kumpokea Masia ulimwenguni kwa shangwe kubwa, maana huyu ndio mfalme wetu. Waimbaji wanaojulikana kwa jina Kwaya Mtakatifu Kizito nitawapaisha hewani tena Jumapili hii. Na wimbo unaojulikana kwa jina Tushukie Masia. Tushukie Masia, utukomboe sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Niwaachilie waimbaji hawa kwanza kutoka Kimara pale, kwaya kina mama waweze kuleta furaha tunapomsubiri Mwokozi wa ulimwengu kuzaliwa hapa ulimwenguni. Tuwatazame.
Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu wa Maria Daudi. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu wa Maria Daudi.
Kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Furahi binti Sayuni, furahi sana. E binti Yerusalemu, piga kelele. Tazama, anakuja mfalme wako. Anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu. Tazama, anakuja mfalme wako. Anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu.
Tumeisikia Mbiu ndio wimbo utakaofuatia hivi punde, ukiwa umeimbwa na kwaya kuu ya KKKT usharika wa Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni moja ya kwaya pekee katika jiji la Dar es Salaam inayoimba katika utukufu wa kipekee kabisa, mtazamaji wangu, na ni moja ya kwaya kongwe katika jiji la Dar es Salaam zinazofanya kazi vizuri kabisa. Tumeisikia Mbiu. Ni wakati huu mtazamaji wangu, toba inahitajika. Mimi na kwako tutubu dhambi ili Mwokozi wa ulimwengu apate nafasi ya kuzaliwa katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu, makerubi, mimi nina dhambi nyingi sana. Yesu mwana wa Mungu, nifute dhambi zangu zote katika roho yangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu Yesu katika kitabu cha uzima wa milele. Hata wewe mtazamaji wangu unayenitazama, una dhambi nyingi sana, usijidai kwamba wewe hauna dhambi. Neno linasema wote tumetenda dhambi na wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Toba inahitajika katika kipindi hiki cha Majilio, tuweze kumlaki Mwokozi wa ulimwengu katika weupe wa roho. Mimi nimeungama dhambi zangu mbele ya madhabahu hii, na kwa namna ya pekee nimepata msamaha.
Piga picha yangu Dickson Donatus ananishangaa. Utukufu wa Mungu si binadamu. Mungu ni wa peke yake. Mungu ni roho. Unapoongea ni roho zinaongea. Mimi naongea hapa si makerubi, ni roho wa Mungu anaongea, sio mimi. Nielekea hadi katika jiji la Mbeya. Mbeya, vipi maandalizi ya Krismasi jamani? Watu wa Mbeya huko, msijidanganye watu wa Mbeya, hamjatenda dhambi. Mbeya mmetenda dhambi nyingi sana bila kuzitaja kwa majina. Mnahitaji toba katika kipindi hiki cha Majilio ili Mwokozi wa ulimwengu apate nafasi. Wala asije mmoja akasimama akasema mimi sina dhambi. Wote tumetenda dhambi na wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na wote tunahitaji toba jamani. Toba ikishafanyika nini kinaendelea? Unapokea utakatifu. Kama mimi nilivyopokea hapa, si nimekiri mbele za Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mwenye dhambi na nimeungama dhambi zangu na Mungu amenisamehe na jina langu amelifuta katika kitabu cha hukumu na ameliandika katika kitabu cha uzima milele mbele ya madhabahu hii. Waimbaji ni kutoka hapo hapo jijini Mbeya, mtazamaji wangu, wanajulikana kwa jina la kwaya kuu ya Moravian kutoka Rwanda pale Mbeya. Watakuja na wimbo mzuri sana. Wapenda sana watu wazima hawa wakipiga gitaa vizuri kabisa, wakisema katika mji wa Bethlehem. Utaona wimbo huu mzuri kabisa ukiimbwa kwa utukufu mkubwa kabisa na waimbaji kutoka hapo jiji la Mbeya. Christmas inakuja Mbeya, mpokeeni Mwokozi wa ulimwengu, fukuzeni wageni ili Yesu apate nafasi ya kuzaliwa katika roho zetu. Tutazame.
Tumeisikia mbiu ikitoka mbinguni, Hosiana mbarikiwa, sasa yuko mlangoni. Karibu mbarikiwa, uliyeahidiwa, twaifungua mioyo, Hosiana karibu. Tumekupambia njia, tunakukaribisha, tuletee wokovu wetu tulioahidiwa. Karibu mbarikiwa, uliyeahidiwa, twaifungua mioyo, Hosiana karibu. Ndiwe tumaini letu tuliyekungojea, Hosiana juu mbinguni tunakushangilia. Karibu mbarikiwa, uliyeahidiwa, twaifungua Katika mji ule Bethlehemu, Yesu Mwokozi alipozaliwa, shangwe kubwa kutoka juu mbinguni zilisikika zikimtukuza. Katika mji ule Bethlehemu, Yesu Mwokozi alipozaliwa, shangwe kubwa kutoka juu mbinguni zilisikika zikimtukuza. Malaika mbinguni wakimwimbia, nasi tuimbe haleluya, tumtolee Bwana sadaka zetu, tena tuimbe haleluya, wokovu sasa umepatikana, tuimbe haleluya, tumepona. Yeye ndiye chimbuko la wokovu, tuimbe haleluya, tumepona. Na wachungaji wote wa makondeni waliacha mifugo makondeni, walipoambiwa na malaika ya kuwa Yesu amezaliwa. Na wachungaji wote wa makondeni waliacha mifugo makondeni, walipoambiwa na malaika ya kuwa Yesu amezaliwa. Malaika mbinguni wakimwimbia, nasi tuimbe haleluya, tumtolee Bwana sadaka zetu, tena tuimbe haleluya, wokovu sasa umepatikana, tuimbe haleluya, tumepona. Yeye ndiye chimbuko la wokovu, tuimbe haleluya, tumepona. Mamajusi nao walifanya hima kwenda alikozaliwa Mwokozi, ubani, dhahabu na manemane, wakamzawadia mtoto. Mamajusi nao walifanya hima kwenda alikozaliwa Mwokozi, ubani, dhahabu na manemane, wakamzawadia mtoto.
Anakuja na mawingu kuja kuhukumu ulimwengu huu akiwa amezungukwa na malaika zake. Mwana wa Mungu atashuka saa na siku msiyojua kuja kwa hukumu walimwengu kadiri ya matendo yao. Je, makerubi nitakuwa upande gani? Naomba yeye Mwenyezi Mungu ni upande wa kuume. Nitakapohukumiwa kadiri ya matendo yangu, basi nihukumiwe katika mema ili niweze kuelekea mbinguni kwa Baba. Ni wakati huu mtazamaji wangu, katika tafakari ya Majilio tunaambiwa kwamba tutubu dhambi, tujiweke mikononi mwa Mungu kila saa, tukeshe tukisali kila wakati, kwa sababu hatujui saa wala siku atakapokuja kuhukumu ulimwengu huu mwana wa Adamu. Waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Paulo Mtume watasema maneno haya, wanasema kwamba kesheni, angalieni, kesheni. Na ungejua mwenye mwizi atakuja saa ngapi katika nyumba yako kuja kuiba, si ungalikesha ukalinda nyumba yako. Basi wimbo huu utausikia hivi punde, ama utaona waimbaji hao hivi punde wakifuatiwa na kijana mmoja anajulikana kwa jina la Limo kutoka kule Moshi. Ana wimbo mzuri sana, anasema shimangamanga, yani jingle bell, jingle bell, jingle bell. Anakuja na wimbo anasema shimangamanga, shimangamanga kwa lugha ya Kichaga, lakini kwa lugha ya Kichaga mtafaidi sana eh? Christmas inakuja, maandalizi ni sasa.
Angalieni kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Kesheni, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Angalieni kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Lakini fahamu ni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi, angalikesha, angalikesha.
Angalieni kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani Chicho kujawaiyama imana na mfeo moninyi Bethlehem sindenyi wose. Shimanga, shimanga, shamanze kapo. Mosenyi maruka iwanze wira. Shimanga, shimanga, manana feo. Wachaka wose sindenyi mdenyi.
Shimangamanga, shamuanze kapo. Shimangamanga, shamuanze kapo.
Okaula wore, okambura wekora, mamrasa wopone maekuwa wiyaho, makoka wangari, wala uronyi, ulasare ruane kwenenga jenyo. Shimanga, shimanga, shamanze kapo. Mosenyi maruka iwanze wira. Shimanga, shimanga, manana feo. Wachaka wose sindenyi mdenyi.
Shimangamanga, shamuanze kapo. Shimangamanga, shamuanze kapo.
Siku ya Bwana itakuja mara, kama yeye alivyosema. Sauti yake tutaisikia, hata wale makaburini. Siku ya Bwana itakuja mara, kama yeye alivyosema. Sauti yake tutaisikia, hata wale makaburini. Anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja Bwana, kama yeye alivyosema. Anakuja Bwana, anakuja Bwana, anakuja Bwana, kama yeye alivyosema. Yesu Mwokozi atakapokuja, atakuja na shangwe kuu, atakuja na malaika zake, tarumbeta italia. Yesu Mwokozi atakapokuja, atakuja na shangwe kuu, atakuja na malaika zake, tarumbeta italia.
Bwana anakuja, mtazamaji wangu, Bwana anakuja, mfalme wa wafalme anakuja ulimwenguni kuja kukomboa ulimwengu huu kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Ni wakati wa kujiandaa jamani. Fanyeni maandalizi wa Tanzania, fanyeni maandalizi wa Kenya hapo mnaponitazama, Waganda, Wanyarwanda kule, watu kutoka kule Kongo, fanyeni maandalizi ya Krismasi na Afrika nzima. Mfalme wa wafalme anakuja ulimwenguni kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Ni wakati wa kutubu dhambi. Tutubu dhambi jamani. Tutubu dhambi ili Krismasi hii iwe ya furaha. Tutubu dhambi ili maovu yapungue nchini Tanzania, mtazamaji wangu, maana tukitubu dhambi maovu yatapungua ulimwenguni na Yesu Kristo atazaliwa upya katika maisha yetu. Ni wakati huu mtazamaji wa Christmas ambapo tumepata nafasi kuyaona majilio ya mwaka huu. Tutayarishe zawadi kwa ajili ya mtoto Yesu. Mtoto Yesu ni nani? Watoto yatima ndio mtoto Yesu wako. Wamama wajane ndio mtoto Yesu wako. Wahitaji mbalimbali, wazee wanaoishi katika mazingira magumu, yule ndio mtoto Yesu wako, amejificha mle. Tayarisha zawadi, tena usiende na zawadi kuukuu. Tayarisha zawadi zilizonona nzuri nzuri za kuumiza moyo wako, mpelekee mtoto Yesu huyo niliyokutajia. Anakuja Mwokozi kutuhukumu, anakuja Mwokozi kuhukumu ulimwengu huu. Ni wakati wa kujiandaa na maandalizi ndio sasa. Mbiu imepigwa ya kujiandaa kumpokea Mwokozi wa ulimwengu. Naamini kwamba umebarikiwa na kipindi maalum cha nyimbo maalum za Majilio, ambapo ulimwengu mzima upo katika heka heka, katika pilika pilika za kumlaki mfalme. Ni wakati wa kupamba nyumba yako maua ya Krismasi. Miti ya Krismasi iko wapi? Weka pale sebuleni sasa jamani, weka mishumaa hivi, kadi za Krismasi, Yote hayo sasa yaweke. Lakini vile vile mimi na wewe twende tufanye toba ili tunaposherehekea Krismasi tuwe na tabasamu nzuri kabisa, tuwe na furaha na kila mtu. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa na mpiga picha Dickson. Vipi maandalizi ya Christmas? Anasema yako poa. Basi nakutakia Dickson maandalizi mema ya sikukuu ya Christmas, na Mungu atakupa ushindi katika maisha yako, eh? Haya, nikutakie Jumapili njema, maandalizi mema ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tukutane tena Jumapili ijayo, Mola akiridhia. Asante na kwaherini.